Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea na neno letu la jioni ya leo. Nilikuwa nasema ya kwamba kipindi ambacho tunaishi, watu wamekimbilia miujiza kuliko kukimbilia mafundisho. Bible study ni duni kwa watu wengi. Haleluya. Si wengi wanataka mafundisho, ni wengi wanataka miujiza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na hii miujiza ingine imefanyika ya ajabu. Paulo akasema injili itahubiriwa yamkini hata kama ni kwa vitina itahubiriwa, ni sawa. Wewe unataka kusikia injili ya vitina ama unataka kusikia injili ya Kristo Yesu ya ufalme wa milele? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri utamani sana kusikia kutoka kwa Mungu. Na Mungu utampataje? Mungu utampata kwa neno lake. Huo muujiza unaouendea ndugu yangu, dada yangu, amini ya kwamba unapatikana kwa neno la Mungu. Yaani kwa sababu ya ignorance yako tu na ignore, husomi neno, humtafuti Mungu wewe mwenyewe kwa wakati wako. Pazia la hekalu lilipasuka hapo Yesu alipopelekwa msalabani akaangikwa. Saa 9 ya mchana nchi ikawa giza, pazia la hekalu likapasuka, akalia Eloi, Eloi, Mungu wangu mbona unaniacha? Akasema mambo yote yamekwisha, uko na uhuru, mwendee Mungu wako na akutendee muujiza. Sisemi ni vibaya kwenda kanisani. Kwenda kanisani ni mzuri kwa sababu ya ushirikiano, maana Yesu na wanafunzi walienda ushirika nyumba kwa nyumba wakaumega mkate. Lakini ndani mwako una nini? Una neno? Ukiwa na neno una vyote. Ukiwa na neno, miujiza yenyewe itakutafuta, sio utatafuta miujiza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hivyo kipindi ambacho tunaishi, watu wamefanya mambo yenye hata shetani mwenyewe hafanyi. Shetani mwenyewe akikuangalia hivi anasema hai, hata mimi mwenyewe shetani sijafanya hii, lakini wanadamu wameyafanya. Kwa sababu gani? Shetani anajua kipindi chake ni kidogo sana, anaenda kuhukumiwa na anaenda kufungwa. Kwa hivyo ametumia hiyo nafasi kuongeza maarifa ndani ya wanadamu, kufanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hakuvifanya. Sasa shetani hana mikono, shetani hana miguu, shetani hana akili, shetani hana macho. Lakini shetani anajua mahali penye wewe unastahili ukuwe ni pazuri. Ndio sababu anakuwekea confusion, usijue mahali penye utakana uende, urudi ukae na yeye ili muingie kwa hukumu na yeye. Haleluya. Sasa tulikuwa tunajifunza neno letu katika kitabu cha Yohana 4. Tulikuwa tumefika mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, hauna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe aliyanywa maji yake na wanyama pia na wanyama wake? Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna hii shida yenye iko saa hii, nitasoma hivi neno la Mungu, upite kwa peji yangu uanze kunihukumu. Unaona, uanze kunihukumu. Sasa ananiambia nini? Mimi ninajua, mi naendanga kanisani, mi nafunga mara saba. Kwa kufunga unafunga, neno la Mungu liko ndani mwako. Unaenda na imani ya mtu ama unaenda na imani yako wewe na Mungu wako? Unajua kuna vitu zingine zimefanyika ni kwa sababu ya watu kutokuwa na neno. Mimi nimesoma vile nimesoma hivi neno. Wewe mwenyewe binafsi fuata uone lenye nimesema ni la kweli. Thibitisha. Thibitisha. Ndio uingie hiyo kufunga, ndio uingie hiyo maombi. Eh? Umedhibitisha, unaomba juu ya nini? Unaenda kuomba kwa imani ya msingi ya imani ya mtu mwingine na mawazo yake na fikra zake. Anakufanyia brainwash na wewe mwenyewe umejikubali.
Unaenda kufunga kwa sababu hujui unafunga kwa sababu gani. Kama ungelikuwa unasoma neno, ungejua unaenda kufunga ni kwa sababu gani. Na ungepotea, na ungepotesha maisha yako na watoto wako na familia yako. Ni kwa sababu ya kutamani miujiza. Ni kwa sababu ya kukimbilia vitu ambavyo hatujui tunakimbilia nini. Tusome neno. Turudi kwa neno wapendwa, turudi kwa neno. Kwa hivyo huyu mwanamke anamuuliza Yesu, wewe ni Msamaria, mimi ni Myahudi. Mwanamke Msamaria anamuuliza Yesu, maji umeyapata wapi? Na hiki kisima ni kirefu sana. Utaniuliza, na wewe mwenyewe unaenda kanisani. Haikusumbui, isikusumbui. Kila kitu Mungu anakifanyanga kwa makusudi yake. Aliniweka hapa akijua, amenipa neno lake, ni mwongozo, ni ramani. Na mimi nichukue hilo neno niliweke ndani ya moyo wangu na nifanye lile ambalo nalitaka. Nikae ndani ya mafundisho yake, nikae ndani ya nyuma zake. Si lazima ibada ni iende. Yaani kuna ile mazoea ati lazima mtu Jumapili uende kanisani. Unaenda kanisani unapeleka mwili kuonekana kujaisha hesabu ya washirika, ulienda church. Lakini ndani una nini? Mpende sana Mungu wako kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Na vyovyote unavyovifanya, mpende Mungu wako. Ukue kanisani, usikue kanisani, wewe ndani ya moyo wako lihifadhi neno la Mungu. Na hilo neno ndilo litakalo kuokoa wakati wa dhiki. Haleluya. Sasa huyu mwanamke haamini Yesu anaweza mpeaje maji? Na kisima ni kirefu. Ameyapata maji hapo ayo wapi maji yaliyo hai? Ndio Yesu anamwambia kwamba laiti ungelijua ni nani akuombaye maji, wewe ungemuomba maji ya uzima naye angekupa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tujaribu sana kupeleleza miujiza yenye tunaendea. Ni miujiza ya nani? Tuulize maswali. Na nyinyi wenye mnatufanyia miujiza pia mkubali maswali yetu. Mkubali maswali yetu. Lakini siwezi walaumu kwa sababu once umeenda kufunga na hujui unafungia nini, umefanywa brainwash, utakubali kila kitu. Lakini Mungu anasema nini? Kwa sababu ulikataa mafundisho ya kweli ya uzima, yeye atawaongezea roho ya kupotea, wapotee kabisa. Ndio siku ya mwisho hawahukumu. Msifikirie ati iko kitu yenye Mungu hajui. Mungu anajua kila kitu. Mungu ana ufahamu wa kila neno. Amewatega tu, fanyeni venye mnafanya, lakini hapo mbele ndio mtajua kwamba yeye ndiye Mungu. Mmekataa kukaa kwa mafundisho. Mmekataa kumsikiliza Kristo anasema nini. Mmekataa. Ujue hii kipindi yenye mwanamke Msamaria na Yesu na mwanamke Msamaria ilikuwa story. Na Yesu kawaida yake ilikuwa ni mafundisho. Na alijua huyu mwanamke ni nani. Kwa hivyo alijua hapa nikipanda hii mbegu lazima itaenda mbali. Muujiza ambao umeenda kuchukua umeleta mafanikio gani kwa kijiji chenye unaishi? Muujiza ambao unaenda kuchukua umeleta mabadiliko gani kwenye unatoka? Wacha tuangalie tuone. Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Maji ni neno la uzima. Maji ni neno la Mungu. Maji ni neno la Mungu. Ukipokea mafundisho ya kweli, ukipokea mafundisho ya Kristo Yesu mwenyewe, yakikaa ndani ya moyo wako, yakolee mafundisho ya Yesu Kristo, kama venye alikuwa anakaa na wanafunzi wake, makutano wanamfuata, anawafundisha, anawafundisha, ikisha ingia ndani mwako, huwezi ona kiu ya kutafuta miujiza ya uongo. Hutaona kiu ya kuhangaika left, right, center kutafuta miujiza. Utatulia. Maana haya maji ni maji ya uzima. Hautang'ang'ana tena kuulizana na mtu ati, leo walisemako nini? Walitaja nini? Utakaa katika kipindi cha mkao wa kumngojea Bwana. 15.
Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wakati utapokea neno la uhai, neno la ukweli, kabla upokee muujiza, kabla upokee muujiza, ukirudi nyumbani kuna mabadiliko yataonekana ndani mwako. Ikiwa ni Yesu Kristo mwenyewe ako ndani mwako, utaona mabadiliko. Ikiwa ni Yesu ako ndani mwako, umepokea maji yaliyo hai, kabla upewe hayo maji, utaambiwa leta na watu mashahidi. Mashahidi. Yesu alimwambia nenda ukaje na mume wako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Usikimbie, lipime kila neno, lipime kwa neno la Mungu, lipime kwa mizani. Amekuambia nini? Neno la Mungu linasema nini? Pima neno lenye umeambiwa na neno la Mungu. Ambia Mungu akupe roho wa ufahamu. Ukiwa na roho wa ufahamu, hata kama atakuwa amekwambia enda kuja na mume wako nini na nini, na una ufahamu wa neno la Mungu, utapotea. Utapotea. Utafanya kile kitu ambacho kinampendeza Mungu. Haleluya. 17. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. 18. Hapo umesema kweli. Unaona, unasema ukweli. Yaani ukweli utakuweka huru. Utakuweka huru. Wacha kusema uongo. Eh? Wacha kusema uongo. Sema ukweli, ukweli utakuweka huru. Yesu akasema umesema ukweli. 20. Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Huyo mwanamke akashangaa, huyu anaweza kuwa nabii. Akamwambia Bwana, naona ya kuwa unaweza kuwa nabii. 20 anasema nini? 20. Baba zenu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wakati wanafanya conversation, inafika kiwango huyu mwanamke anaona huyu mtu ni nabii. Na Yesu anamjibu, hamwambii kwamba mimi ni nabii. Hamwambii mimi ni nabii. Sikie vizuri. Yesu hajamwambia ndio mimi ni nabii. Mimi ni mtumishi wa Mungu, hata nafanyanga mambo mengi, nilienda mahali fulani nikafanya hivi, anamwambia aje? Baba zenu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Sikiliza. 21. Yesu katika mlima huu wala huko Yerusalemu, ninyi mwabudu msichokijua. Haleluya. Iwe huko, iwe hapa, ninyi mnaabudu kitu msichokijua. Mnaabudu kitu msichokijua. Ujue Yesu akanafanya sasa, anaanza kufungua huyu mama macho, kumwambia haya maneno. Anasema mnaabudu kitu ambacho hamjui. Mmekunywa kwa kisima cha Yakobo na hata mjui hiki kisima cha Yakobo kinamaanisha nini. Unaona, kisima ambacho mmekunywa maji yake hamjui ni ya nini. Lakini sasa Yesu mwenyewe amekuja hapa alete wokovu Samaria. Alete wokovu Samaria. Amemkuta mwanamke amekuja kuteka maji, ameona amtumie kama barua iliyo njema iende ipeleke sasa ujumbe. Maana wamekunywa kisima ambacho Yakobo alikunywa na watoto wake, lakini hawajui maana ya hicho kisima ilikuwa ni nini. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. 22. Nanyi mwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Haleluya. Wokovu watoka kwa Wayahudi.
Lakini Wasamaria walikuwa wanaabudu kitu ambacho hawajui. Na uone huyu mama alikuwa anamuuliza Yesu, utanipea maji imetoka wapi? Na tuna uhusiano gani kati ya wewe Myahudi na mimi Msamaria? Utanipa maji yenye yametoka wapi? Ndio Yesu anamwambia kwamba laiti ungelijua akuombaye maji, ungelimuomba maji ya uzima. Maana huyu mwanamke Msamaria alikuwa kipofu wa macho na rohoni, hakujua wokovu unatoka kwa Wayahudi. Na wanakunywa kwa kisima cha Yakobo na hawajui ya kwamba Yakobo mwenyewe mwenye alichimba hicho kisima alikuwa Myahudi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa, hakuwa Msamaria. Sasa inafika kiwango kwamba huyu mwanamke ndiye anaanza kujua, oh, kumbe huyu ni Myahudi. Ni maji. Sasa kidogo fikra zinaanza kukuja, ni nabii, na hakubali kama yeye ni nabii, hajielewi kama yeye, hamtambui, yani hamtambulishi kwamba mimi ni nabii, hamwambii. Hamwambii kama yeye ni nabii. Anawaambia ninyi mnaabudu kitu ambacho hamkijui, lakini sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba kwa kuwa Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio nimekuambia soma neno. Ndio nimekuambia jipe muda wa kustadi neno ukiwa peke yako. Fanya vitu vyako polepole, mtafute Mungu mpendwa. Siku hizi hizi simu zimetutoa kwa uwepo wa Mungu. Unachukua simu ndio unasoma ndani neno. Na hii simu ina vitu vingi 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 zaidi. Unaona? Ukifika kwa clip ya neno, unaona clip ingine hapa chini inakuconvince. Unaacha hiyo ya neno la Mungu, unawatch hii ya chini. Alafu unaona macho ya watu yanapenda vitu vichafu. Kuona picha mbaya, kuona video mbaya ya mauaji, ya rapist, ya vitu mbaya mbaya, story mbaya, yani kitu mbaya, yani masikio ya wanadamu yanataka kusikia habari mbaya, hawataki habari njema. Wanadamu hawataki habari njema, wachache sana, wachache sana. Ukiangalia video za huduma na video za uchafu zina views wengi kuliko views za ufalme. Jiangalie sana wakati unapotembea kwa simu yako, unaona nini? Unasikiliza nini? Unajifunza nini? Na ni wakati gani? Na unaishi majira yapi? Kwa hizo hizi simu tuko nazo ndio zimefanya kufupisha injili kufikia wengi, kufika ulimwenguni kote kwa haraka. Lakini tena imesababisha maasi, maovu kuenea kwa upesi. Kuenea kwa upesi. Na yote ni kazi ya Mungu. Yote ni kazi ya Mungu. Maamuzi ni yako wewe. Utachagua kusikiliza injili ama utachagua kuona uovu. Hiyo ni chaguo lako. Ukimpenda Mungu, msikilize Mungu. Na ukipenda uasi, tena uone. Na ndio unaona njia ya kwenda kwa ufalme ni nyembamba sana. Imesongwa sana. Ndio sababu neno la Mungu kama haliko ndani mwako, kuocha hata kusikiliza neno la Mungu ni nadra sana. Like, unaanza kuweigh, huyu naye anaongea nini, naye amevaliaje, anakaaje, kwani ako wapi? Nonsense. Unasongesha kando, unachukua video za uovu. Jiangalie. Hiyo ndio kabiro yako ya kujiona unastahili ufalme ama ustahili ufalme. Na hapo una fight, unasema unaenda mbinguni. Tuyachunge na macho yetu yanaona nini, masikio yetu yanasikia nini, mikono yetu inafanya nini, miguu yetu inafanya nini. Ndio maana ya kujitakasa. Ndio maana ya kujitakasa. Yaani uovu uko kiwango cha juu, cha juu sana. Na ni kwa sababu gani? Majira ya Kristo Yesu yanakaribia. Haleluya. Kwa hivyo wakati huyu mwanamke anazidi kufanya mazungumzo na Yesu, Yesu anamwambia nyinyi mnaabudu kitu msichokijua. Nyinyi mnakimbilia kutafuta miujiza msiyojua ni miujiza ya namna gani. Nyinyi mnakimbilia kutafuta maneno msiyojua kiini. Huyu mtu misingi yake ni gani?
Ametoka wapi? Anaenda wapi? Anafanya nini? Hujui hiyo? Hujui hiyo, wewe unataka tu muujiza. Mi bora amenisaidia. Mi bora amenisaidia. Amekusaidia, amekusaidiaje? Hakuna cha shetani cha bure. Kwa shetani hakuna cha bure, utalipia. Utalipia by force, by fire, utalipia. Hakukopeshi, hananga madeni yeye. Tena anazungukanga, anakupea na anazungukia hapa anakuambia nipe. Si nilikupea yangu yeye, rudisha. Sasa wakati unakimbilia hiyo miujiza, unakimbilia miujiza ya namna gani? Mnaabudu msichokijua. Mungejua mnachokiabudu, hamungekimbilia mahali penye hamjui mnaenda wapi. Hamungeenda kutafuta vitu ambavyo hamuelewi msingi wake ni upi. Wametumia neno tu, wametumia neno, wanasoma neno, lakini brainwash yenye iko kwa mafikira za watu, hawasomi neno wenyewe, wenyewe hawafuatilii neno. Ujue ya kwamba hii neno yenye amesema ni ukweli ama si ukweli. Soma neno, kaa kwa mafundisho. Kama umepata mahali penye mwalimu ako wa kufundisha neno, kaa kwa mafundisho. Kaa kwa mafundisho. Tamani sana kumsikiliza Mungu kupitia neno lake. Tamani sana kumsikia Mungu anasema nini kupitia neno lake. Unakuta kipindi cha mafundisho kanisani wengi hulala. Mpendwa, unapitwa na kitu cha muhimu sana. Unapitwa na kitu cha maana sana. Ikiwa moyo wako haupendi kufundishwa, apendaye mafundisho hupokea Marifa. Na asiyependa mafundisho hufananishwa na mnyama. Sasa ikiwa uko ndani ya kanisa na wanafundisha na wewe unalala, jirudie. Jiulize nini na inafanyika. Sikatai, niliwahi pitia hali kama hiyo. Kuna mahali nilikuwa naenda ibada. Na kila nilipokuwa ninaingia hiyo ibada, yaani nakufundisha by experience. By experience, si ati ni kitu chenye nadanganya. Nilipokuwa nikiingia hiyo kanisa, ni ibada tu ya mchana. Basi, tukishaenda hivi tutembee ushuhuda, tufanye ibada ya barabarani, tumalize, turudi ndani. Nikikaa hivi, niinamishe hivi kichwa, nikijishika hivi, nitasikia saa yenye wanasema amen, ibada imeisha, sadaka imeisha, kila kitu imeisha. Sikukuwa nasikia kitu. Yaani neno lolote sikuwahi sikia. Sikuwahi sikia. Na kama nitajaribu kuconcentrate, nitaconcentrate kipindi cha nyimbo. Kipindi cha nyimbo na pengine ni ibada kubwa, watu ni wengi. Lakini tangu niingie hiyo kanisa mpaka kipindi chenye Mungu alinitoa hiyo kanisa, siwezi kukuambia nilifundishwa nini, siwezi kuambia mchungaji alifundisha nini, siwezi kukuambia. Na nilibatizwa. Nilipitishwa chini hivi, chini ya kitambaa, nikapewa jina la hiyo daraja, nikasongeshwa mbele. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Lakini na sadaka nilikuwa natoa vizuri, ma vyeti nilikuwa najasha vizuri, mpaka hata na katoto kangu kalikuwa kadogo ka 3 months, lakini nilikuwa nakalipia, yaani nafuatilia, lakini sisikiangi kitu. Aki sikudanganyi mbele ya Mungu aliye hai. Matoleo nilikuwa natoa vizuri. Hata wachungaji wakikuja nyumbani nawakaribisha vizuri na wapea chenye niko nacho. Lakini mimi mwenyewe kusikia, aki sikuwa nasikia kitu. Sikuwa nasikia kitu. Na ndio kumbe Yesu alikuwa anasema ya kwamba mnaabudu msichokijua. Umekaa kwa madhabahu yenye hayakuhusu. Umekaa kwa madhabahu yenye si yako, ni ya wenyewe. Na ndio Mungu anakusaidia hata usisikie. Sababu ukisikia itakudhuru, utatamani sana kuendelea. Na kwa sababu ya hiyo hali, Mungu alileta hali ikanipata ngumu sana. Na katika hiyo hali ngumu ndio Mungu alikuja akanitembelea, akanitoa mahali pale, akanipeleka mahali penye nilifundishwa neno. Leo hii hata ukiniamsha saa 8 ya usiku niambie omba, nitaomba. Soma neno, nitasoma. Nikikaa hivi mwenyewe kuna kitu ndani yangu.
Lakini mahali pale nilitoka hata bila. Yaani hata siwezi kumbuka. Hata sijui ni nini nilibatizwa, sijui juu ya nini. Sijui nilibatizwa. Hata ukiniuliza na wakati ulibatizwa ukipitishwa chini ya kitambaa, ulisoma nini? Sikumbuki. Sikumbuki hivi vile nakwambia, sikumbuki. Sikumbuki. Brainwash. Uko tu mahali lakini hujijui unafanya nini na ni nini inatendeka. Lakini wewe uko tu. Unafanya vizuri. Kwanza wanakusifu. Kwanza wakati nilitoka hapo nilitafutwa. Nilitafutwa, dada, ni kwa nini hukuji kanisani? Kwa nini huonekani? Kwa nini? Na moyo wangu ukakuwa tu mgumu. Moyo ukawa tu mgumu. Tangu nilipoonja maji ya uzima, nikajua kuna kufundishwa neno lenye linaweza kaa ndani ya moyo na mimi niambie mwingine. Sikuwahi taka tena kusikia hiyo vitu. Nilitoka huko na nikatoka kabisa. Sikulaumu mwenye uko pale, maana pengine hiyo ilikuwa nafasi yangu anitoe hivyo. Na pengine wewe una neema ya kukaa, endelea kukaa. Na ukiona umechoka, toka mtafute Mungu wa kweli. Nawe utakuwa na neno. Maana kwa hili neno tunalolisoma leo ndio tutahukumiwa. Na kwa hili neno ndio tutaokolewa. Na ulisikia nini? Ulisikia nini wakati ulipokuwa ukihubiri? Ulishika nini? Hakuna kitu ulishika, hakuna kitu uliona. Kwa hivyo watu wamekimbia kuabudu kitu wasichokijua. Wanasema Yerusalemu ndipo mahali tupasapo kuabudu. Unapewa barua, ukifika mahali fulani, enda kwa kikao fulani, ukaenda ukaabudu mahali pale. Yaani mpaka direction. Yaani unamonitiwa hivi. Usitoke kwa njia uende mahali pengine. Uende tu, yaani ukitoka hapa uende pale. Hakuna venye unaweza tingika. Tena ukitoka hapo ukirudi tena pale wanakupea barua ya kupeleka pale. Na hakuna kitu unasikia. Hakuna kitu unasikia. We uko tu. Yako ni kutoa sadaka, matoleo, nini. Ni vizuri kutoa, lakini kuna kitu unapokea. Iko kitu unapokea. Kama hakuna kitu unapokea, my friend, you are risking yourself. Lazima ujue ni nini unafanya, na ni wakati gani na ni majira gani. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Number 24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Mungu ni roho, nao imewapasa wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Yaani hii haijalishi uko kanisani, haijalishi uko safarini, haijalishi uko wapi. Roho wa Mungu ambaye ni neno la uzima akiwa ndani mwako, huyu ndiye utakayemwabudu katika roho na kweli. Utaabudu Mungu pasipo masharti. Utaabudu Mungu pasipo kusema lazima niende Yerusalemu ndio mahali panaponipasa mimi kuabudu. No. Utaabudu Mungu bila masharti. Na anasema ya kwamba wamwabuduo imewapasa. Imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Haijalishi ni wapi uko. Moyo wako ibada idumu 24/7. Nena na Mungu wako. Nena na Roho wa Mungu. Fundishwa na Roho wa Mungu. Elekezwa na Roho wa Mungu. Utampataje? Utampata kwa neno. Haleluya. Roho wa Mungu mwalimu mwema utampata kwa neno. Ukimpokea Yesu Kristo akuwe mwalimu. Roho wa Mungu akuwe mwalimu, akuwe taa yako, akuwe nuru, atakutia ufahamu. Utasoma neno na hilo neno litapata mahali pa kukaa. Nawe utakuwa na faida nyingi ndani ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo usikuwe mtu mwenye unataka kuhakikisha huko Yerusalemu ndio unaabudu. Pasipo Yerusalemu hakuna ibada. Pasipo Yerusalemu hakuna ibada. Yesu alisema haya majira yamefanya nini? Yamepitwa na wakati. Sio tena wakati wa kusema lazima twende Yerusalemu ndiposa tuabudu. Haleluya. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa Masihi Namba 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atatutia ufahamu. Asante.